Karibu Tuzo Online.
Oya hali kama kawa, mambo mazuri.
Oi. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Ala? Sishaisha hiyo.
Mpaka tuchoke.
Msimu si ushapita.
Hakuna.
Mnaanza upya
Hakuna kwanza upya, mwendo ule ule tu.
kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana vipi lakini?
Ya fresh.
Bana jezi naona mmezindua uzi alafu mbona umetia begani?
Hizi mpaka siku ya sikukuu. Yaani sikukuu lazima uvae nguo mpya.
Kwa ndio maana hujazivaa.
Kwa hiyo maandalizi tu.
Ndio maana hujazivaa hizo.
Ya, mpaka siku ya sikukuu nazitinga hizi.
Kwanza unazungumziaje uzi?
Uzi baba huu wa kuendea ukweni. Yaani kama ulikuwa umetoa mahali unaweza kurudishiwa ukienda na uzi. Yeah, lazima urudishiwe. Unaona uzi umetulia huko.
Bana wewe.
Wanapiga kelele baba baba mabata tu hana chochote.
Wasema huu tando wa buibui huu na huku saini saini alafu kuna ule mwingine sensa tuna makazi.
Wapi? Sisi kila jezi tunayotoa ina maana. Yaani sisi hatuendi hao sio kama wao wanaenda tu Mkulanga bwana nyekundu na nyeupe. Yanga kila jezi tunazotoa zina maana. Yaani ukiona jezi wametoa Yanga ina maana yake. Sawa. Huwezi kumzomea mwenzio amekula ugali na matembele wakati umelala na njaa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawa wamelala na njaa wanazomea wenzao wamekula ugali na matembele. Mimi ndo nishashiba. Wao wanaendelea kuvaa makaniki yao ya mwaka juzi.
Lakini nani sasa amekula matembele?
Mimi na nguo mpya hizi zinanukia hizi. Zinanukia safi. Hii unaona uzi. Sasa unamzomea mwenzio amependeza wewe, wao wanazo. Wana jezi mpya. Si wanaendelea kuvaa yale makaniki yao. Wana jezi mpya wazitoe wapi?
Wanakuambia wanazindua uzi, yani ndani ya wiki inaanza kesho wanazindua uzi. So hizi nguo za zenye nyumba nyumba wanazindua uzi wa maana, uzi wa mpira.
Yeah. Uzi wa nini?
Uzi wa mpira.
Hiyo oda hata Mkulanga hata mimi naweza nikaenda nikatangaza kwamba na mimi natoa uzi. Unaenda tu Mkulanga hapo kwa Wachina. Hii jezi imetoka duniani mzee. Jezi imetoka duniani, sio masiala. Unajua unapozungumzia uzi wa Yanga lazima uzungumzie na ubora. Umeona hizi sign hizi? Tuna respect wachezaji waliopita. Lazima wa appreciate kwa mchango wao mkubwa waliofanya kwenye klabu. Hizi sign za watu waliopambana, akina Mwamba Kizota wako hapa. Famasiala ni sisi tunatoa jezi kwa maana. So umeona hizi connection zote, ramani zote, hii imebeba matawi yote ya Tanzania ya Yanga unayojua wewe imebebwa humu. Ndio hizi ramani.
Na on fire likiwemo.
Wewe na on fire lazima itawepo, moto wa kotea mbali.
Sasa on fire hapo linadhani iko hapa bwana.
Ipo lazima ikae kwa ikae kifuani.
Iko hapa.
Hapa ipo hapa.
On fire tulitafuta.
Ipo tena ipo kifuani hapa hapa. Hii umeona hii ndio on fire hii.
Karibu na moyo.
Karibu na moyo. Sisi tupo karibu na moyo kwa sababu sisi ni mapenzi wa kweli, yani wa Yanga kindakindaki ndo sisi. Ipo hapa.
On fire.
Mpaka wao ramani yao ile, ile ramani yao ile pale ipo hapa.
Na moto.
Ile ramani yao ile ipo.
Bana, kuelekea wiki ya mwananchi, kwa maana kilele chake ile siku ya mwananchi tarehe 6. Wewe utachagua upi? Maana ziko mbili hapa.
Nataka nikaongeze tena nyingine, sio mbili tu. Ibidi inapokuja swala la jezi za Yanga, hizo sio shida kuvaa.
Sasa sikio utavaa ipi?
Nitaenda nazo kwanza zote kama hivi. Sawa, alafu nyingine ndo naivaa. Hiyo wanaosema sijui na nini na nini, kila kitu tunachokifanya kina maana. Sawa. Ile ile wanaosema kwamba sijui na nini na nini, wao hawana ujue. Yaani wanamsema mwenzao, wao hawana. Wanavaa matambala yao yale yale mpaupau uliopauka wa mwaka 2010 na ngapi huko mpaka leo. Alafu nakuja kunisema mimi nimechukua mpya tu juzi hizi hapa bado zinanukia hizi. Mpaka na shiba hapa. Yaani huu uzi tu hapa na shiba.
Watakunyamazisha ujue wiki ijayo.
Hakuna kuninyamazisha. Mimi nina kikosi changu kile kile cha Mwanza. Yaani style inakuja nao mimi sasa hivi ni mwendo wa kudonyoa. Donyo Aziz Ki ingia. Alafu natulia, nachukua maji nashushia. Donyo BMCD nenda. Katie vurugu. Wewe wao na haki kwa kuna mshabiki wa Simba anakijua kikosi chake. Shabiki wa Kolo, Kolo gani anajua kikosi chake? Hakuna. Hakuna shabiki wa Kolo anayejua kikosi mpaka sasa hivi. Mimi nataka kuniamsha sana
Kwa nini asijue bwana?
natamani angekuwepo hapa nimuulize kwamba kikosi chake first 11 anitajie. Akitaja first 11 ya kwao ya Makolo mimi nampata 10,000. Hawana kikosi first 11, waitoe wapi?
Anasema
Wewe siku zote wanaoelewana ndani ni mke na mume tu.
kikosi kipana.
Wachezaji wakishakuwa 7 8 hakuna maelewano. Timu haijengi kwa siku moja. Hata duniani kote angalia timu ambazo zimeendelea, unaweza unasajili hata wachezaji 6 7 lakini hawaingii wote kwenye kikosi. Sawa, wanaingiza mmoja mmoja mpaka afiti kwenye mfumo. Ndio tunachokuja nacho sisi sasa hivi Yanga.
Wale
Tia BMC, tia Aziz Ki wakitaka kufurukuta na uwa 10, tia nani Kambole yule pale unakuja kusimama wawili, huku na Mayo huku na Kambole. 7 11 Bernard Morrison na Aziz Ki wanatoka wapi? Kipindi cha kwanza hawa, kipindi cha kwanza kama sijawalaza wao watakuwa wameshinda goli 7.
Wanakwambia wao wana kikosi kipana. Yani huwezi ukaambia sijui star hizi atacheza Kapombe, sijui atacheza nani.
Kikosi gani? Yeah.
Wana kikosi kipana, yeyote anacheza.
Hakuna kikosi kipana. Yani Simba kwanza kutaka kuitengua Simba, Shabalala na Kapombe umemaliza. Hakuna kola anaweza kabisha hiyo.
Simba, yani Simba unaiona ile ni Shabalala na Kapombe. Sawa? Toa Shabalala, toa Kapombe. Haya, panga kikosi. Yaani hawa wamekosa kosa, lazima niwapige kipindi cha kwanza napiga mbili. Hawana timu wa kunitisha mimi Makolo. Hawana. Hata tukutane saa 8 za usiku. Mimi nakwambia hawana timu. Hawana. Yaani wanamsomesha mtu, atakuja kuwa dokta, wao atakuja kuwa waziri mkuu. Wewe umemuona? Si bado anasoma? Yaani huwezi kumtabiria mtu ambaye bado hajafiti kwenye mfumo, hujui atakuja kuperform vipi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwisho wa siku anakuja kuwa mafundi viatu tu. Wanakaa kwenye benchi muda wote, wanasubiria sabu kama shule. Hamna kitu bwana, hana kikosi cha kunitisha mimi. Mimi hata uniamshe saa 8 za usiku, kikosi changu cha Mwanza kile kile. Feitoto namba 10 hapa namba gala. Bu, nakuja nyumbani mimi nakula samaki na mtori, sina habari.
Bana, Mnaelekea.
Utanielezea wapi?